Wanangu, nimewaiteni hapa ili tuweze kujadili ugonjwa sugu uliomkumba mama yenu. Kiukweli unaniumiza roho sana. Mimi kama baba yenu nachanganyikiwa kabisa, haswa nikiwatizameni nyinyi wanangu jinsi mlivyokuwa na huzuni na jinsi mama yenu anavyozidi kuugua. Kwa kweli nasikitika sana. Sasa nimewaiteni hapa ili pengine tuweze kupeana ushauri wanangu.
Kwani baba, mama hatapona tena?
Siwezi kusema kama mama hawezi kupona tena, kwa sababu ugonjwa huu kwa kweli unamsumbua, nashindwa kujua hata nifanye nini. Nimebakia tu namwachia Mungu sasa.
Lakini baba, hapa kijijini kuna waganga, kwa nini tusiende waite waje msaidie mama?
Ni kweli baba, wazo lake ni zuri.
Kweli wazo ni zuri.
MZIMU wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yu.
Vizuri sana. Jamani, wanakijiji wa kijiji cha Makutano, nimewaiteni hapa kwa swala moja tu. Nafikiri mnalielewa, na kama hamlielewi sasa mtalielewa. Mama yenu, mama mpendwa katika kijiji hiki, mke wa chief, ni mgonjwa sana. Sasa nimewaiteni hapa ili tuje tujadiliane, tujue tunaweza vipi kumsaidia mama yetu. Mwenyekiti, hilo ndo jambo kubwa tulioitania hapa.
Naam chief.
Sasa sijui tunaweza kupeana ushauri gani?
Ndiyo chief. Mimi nadhani tuwaite waganga wote katika kijiji chetu ili waweze kutafuta dawa ya kuweza kumtibu mama yetu.
Vizuri sana. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, waganga ambao pamoja na mimi pia nawaamini sana, nadhani mnaweza kufanya kazi hii. Karibuni sana.
Ndio. Bambu socialist, bambu socialist. Ndio, chief. Bambu socialist. Chief. Kwangu mimi hamna kinachoshindikana. Hakikisha tunapoteza vyote vya kuwepo matatizo yote. Bambu socialist, bambu socialist.
Haya, na mwingine.
Omaga toboa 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 wangu toboa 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 yanga toboa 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 yanga toboa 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 toboa. Akishindikana kitu kabisa kwa tobo wa tobo, akiweza kushindikana kitu kabisa kwa tobo wa tobo, naomba unipe siku mbili vitu vitakamilika. Naomba unipe siku mbili vitu vitakamilika. Wananga toboa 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 wananga toboa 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 wananga toboa toboa wana toboa toboa wananga toboa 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 wananga toboa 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 toboa. Wananga toboa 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 wananga toboa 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 wananga toboa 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 toboa.
Vizuri sana. Nafikiri wote mmeweza kuwaona waganga wetu. Mimi nadhani wanaweza kufanya kazi hii. Mwenyekiti.
Ndio chief.
Mimi nawapa fursa waganga hawa wafanye vyovyote vile ili mradi tu mama yetu mpendwa aweze kupona.
Sawa.
Wansu. Oh. Vizuri sana. Asanteni sana.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao.
Sana mke wangu. Najua unalia sana.
Mzimu, mzimu.
Na kinachonichanganya haswa ni jinsi ambavyo nimeita waganga wote wa kijiji hiki mke wangu. Nimeweza kufanya kila jambo mke wangu, lakini naona da ugonjwa huu, yani namlilia Mwenyezi Mungu tu atusaidie kusudi uweze kupona mke wangu. Pole sana mke wangu. Pole sana. Utapona tu mke wangu.
Nitapona.
Ah, utapona tu mke wangu kwa uwezo wake Mungu, kwani yeye ndo anayetuwezesha baraka zote kubwa na ndogo. Mke wangu, nina uhakika kabisa kuwa utapona, wala usiwe na wasiwasi. Utapona tu mke wangu. Pole sana. Pole sana. Yaani kiukweli kijiji kinatingishika kwa maradhi yako. Kila mtu nitakapopita ananipa chief pole, chief pole. Nasikitika sana mke wangu, ni huzuni na majonzi yaliyotutawala. Pole sana mke wangu, utapona. Mimi na hakika utapona mke wangu, wala usijali.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu, mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea yangu, machozi hutuoni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Bado liko pale pale kwamba mama yenu mpendwa bado ni mgonjwa. Kwa hiyo ninafurahi sana nimejumuika na nyinyi, lakini naomba ngoma hii iishie hapa hapa. Kila mtu atawanyike aende zake kwake. Asanteni sana. Mwenyekiti, usishtuke kwa nini nimekuita ghafla.
Ndiyo chifu.
Nimekuita tu kwa sababu ya mambo yanavyoendelea. Mke wangu bado ni mgonjwa sana. Japokuwa tumeshaita hawa waganga na wametuahidi tuwape kama siku mbili tatu wataweza kufanikisha hili. Lakini mke wangu bado anaumwa, na kama mke wangu anaumwa mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Unajua kazi nyingi sana za hapa kijijini zinanitegemea mimi.
Ndiyo.
Na wewe ndio mtendaji mkuu.
Ndiyo.
Sasa kwa hivi sasa mwenyekiti, kazi zote zinakuwa kwako. Pamoja na kuwa tumeita hawa waganga, sijui wewe unafikiri unaweza ukanishauri vipi?
Ndiyo chifu. Mimi nadhani tusubiri kazi tuliyowapa waganga wale, nadhani watatupa dawa na tuwaamini watatupa dawa itakayomponya mama yetu.
Basi hilo ndio ninaloomba. Tunaomba kama wakija waje na jibu kuwa wamefanikiwa. Mimi kwa nafsi yangu nitafurahi sana. Basi kwa sasa nafikiri mimi siwezi kufanya kazi yote, ninahuzunika kwa sababu hata familia yangu yote ina huzuni juu ya mama yao jinsi anavyoumwa. Sasa mwenyekiti, kazi zote nakuachia wewe.
Ndiyo.
Kazi za kijiji kizima ili zisifike kwangu kabisa, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu chochote.
Ndiyo.
Ndio hilo tu mwenyekiti, nilikuwa nakuitia hapa.
Ndiyo.
Basi nisicheleweshe muda wako sana, najua una kazi nyingi sana.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea yangu, machozi hutuni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Jamani wanakijiji wa kijiji cha Makutano, nimewaiteni hapa tena kwa mara nyingine. Leo kwa kifupi ni siku ya furaha, kwa sababu leo ndio siku ambayo tunapata majibu yetu mazuri. Wale watu tuliowapa kazi sasa leo nafikiri watakuwa wamemaliza siku zao na wamekuja hapa kwa ajili ya kutupa majibu mazuri kabisa. Mama yetu bado yuko ndani anaumwa sana, na tulifanya subira, mwenyekiti.
Ndio.
Tulifanya subira na leo ndio siku ambayo tunataka majibu.
Ndio.
Sasa ninakupa fursa hii ili uweze kuwahoji au haswa huyu mganga wa kwanza aliyefika aweze kutuambia jibu lake ni nini. Karibu.
Ndio. Ndugu mganga, umepewa siku 2 za kuweza kutafuta dawa za kumponya mama yetu. Umefikia wapi?
Ukitaka kukwea mgoli we funga ibwe. Simama kimbe yote, simama tano nyote simameni. Cha. Nimeshindwa. Wanahitaji siku 3 za mwisho nifanye kazi kwa ufasaha.
Anasemaje huyu?
Anasema ameshindwa, anahitaji siku 3 zaidi.
Wewe unatuambia nini? Sisi mama yuko ndani anaumwa, wewe tukuongeze siku 3. Hebu nakupa dakika 5 wewe umeondoka kwenye macho yangu. Ondoka! Ondoka! Usikii? Ondoka hapa. Wewe tukuongeze siku 3 kama nani wewe? Tena nimekusamea, ningekupeleka kwenye ile pango kubwa refu lenye majoka wakubwa na kula watu nikakutupia kule. Muone vile. Kwenda. Chinga kabisa. Mwenyekiti.
Ndio chief.
Nadhani huyu ndio yule mganga wetu wa pili.
Ndio chief.
Sasa muoje na yeye anasema nini?
Mganga, ulipewa siku 2 kwenda kutafuta dawa ili kumponya mama yetu. Tuambie wanakijiji wote kwamba mpaka sasa umefikia wapi?
Mgumi kwea, mgumi kwea, mgumi kwea, mgumi kwea, kwa vitabu na ngoma, mgumi kwea. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Haikuwa kusudio langu, imeshindikana.
Anasema nini huyu?
Anasema ameshindwa.
Askari, mkamateni. Kamata huyu. Kuwa yongo yake.
Chief, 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 chief.
Ndio.
Hapana.
Mpelekeni kwenye pango kuu akaliwe na majoka wakubwa. Muangalie sura yake. Kwenda. Mimi sio chifu ambaye napenda kudanganywa. Sipendi uongo katika kijiji hiki. Peleka huyo. Mimi ni Chief Sosoliso. Huyu mpeleke aende akatupwe kwenye shimo kubwa lenye nyoka wengi. Mimi siwezi kudhalilishwa namna hiyo hata siku moja. Sio mimi. Kuku, peleke na kaliwe na nyoka huyo. Tupa kabisa. Mimi siwezi kudhalilishwa namna hiyo. Mimi ni chifu ambaye sipendi uongo. Nyinyi nafikiri mnanielewa. Tena na nyinyi ondokeni hapa, msheni ondoka. Kila mtu aende kwake. Kila mtu aende kwake. Sipendi utawala wa watu. Mimi sipendi kudhalilishwa. Mimi ndio Chief Sosoliso. Hakuna mwingine katika dunia hii. Tena mnafahamu hivyo. Angalia. Waganga wananiahidi hapo hawafanyi vile ninavyotaka. Mke wangu yuko ndani anaumwa.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu.
Salim, najua mama yako anaumwa sana. Nenda kamwambie baba yako, mwende kwenye kile kichuguu mkachimbe, mtamkuta mdudu, mwende naye hadi nyumbani, lakini angalieni asije akang'ata, kutatokea madhara makubwa sana. Na mkifika mchanganyeni mama yenu kwenye ile bilauri, halafu mnyweshe mama yenu, atapona kabisa. Ondoka, ondoka Salimu, ondoka, toka!
Kama nilivyowaambia ndugu zangu, yaani kiukweli mimi ninamshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa ya mazao. Sasa hivi vyakula ni vingi, japokuwa mama yenu bado yuko ndani anaumwa, lakini kwa ukweli namshukuru Mungu sana.
Lakini chifu, ni kweli mazao ni mengi, lakini ni tofauti na miaka iliyopita. Unajua tokea mama yetu apatwe na ugonjwa, mazao ni kwa kweli wala hatuoni raha yake.
Ni kweli, lakini sasa unajua unapokuwa na kitu ambacho kinakuumiza roho, hata ungepewa jema jipu utaliona baya, sababu yani hata mkiwa na kitu gani.
Baba, mama anakuita.
Haya, nakuja mwanangu.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha, baba yangu vipande viwili anagawa.
Baba, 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 nataka kuambia baba. Baba, kuna kitu nataka kuambia.
Basi jamani, kwa elini, kwa elini tutaonana. Naona mwanangu Salimu ananiita wakati anakuja. Sawa, tutaonana tena baadaye.
Baba, nimeitwa kule msituni na mzimu. Nimeambiwa nikwambia twende msituni tutakuta kichuguu tuchimbe, tutakuta mdudu. Alafu huo mdudu tumchukue tuje naye nyumbani tumweke kwenye glasi tumpe mama anywe, ndo dawa. Alafu kaniambia hivi nichunge asije akakung'ata, itatokea mambo mengine.
Yule mdudu asije akaning'ata. Ni msitu gani huo mwanangu Salimu?
Msitu ule pale bondeni.
Yaani umekutana na mzimu?
Ndio.
Basi hebu twende ndani kwanza, mamako naye ananiita huko.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha, baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini na tembe yangu.
Mara baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa. MZIMU wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili anagawika, kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini na tembe yangu, machozi hutuoni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa. Mzimu wa kijiji univuruga maisha. Baba yangu vipande viwili Nagawika kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea yangu, machozi hutuni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inacheza mchezo wa vurugu na kero, kiukweli sina tena amani ya mawazo. Wana village mavumbini, nasimama peke yangu, miguu yangu mizito, jua kali linaniunguza. Tunza roho yako kijana, wananidanganya, lakini nahitaji baba yangu wa zamani sasa.
Tunatokea porini.
Ha?
Tunatoka porini.
Mmekwenda kufanya nini?
Ilikuwa tunaangalia mazingira na kulinda kote katika hichi kijiji chetu, ndio tukakutana na huyu binti anadai wewe ndio baba yake.
Ha? Anasemaje?
Anadai wewe ndio baba yake.
Haya baba,
Hey, simama hivyo. Nyinyi hamwajui watoto wangu?
Twajua chifu.
Wewe ni nani?
Naitwa Belinda, nimetokea mjini. Miaka ya nyuma, kama unakumbuka, kulikuwa na binti alikuwa anaitwa.
Ah. Twende nyumbani, tutakwenda kuongelea nyumbani. Haipashi kuongelea hapa, ni maporini.
Mzimu wa kijiji univuruga maisha, baba yangu vipande viwili anagawika. Kila usiku ni kesha na ndoto nzito, wanijaribu roho ili na mimi nikatike. Nguvu za giza zikimbilia kumba baba. Baba yangu mpendwa sasa sio yule mamae. Wananchi wanitazama kwa usuda na woga, sijui nani kweli ama ni kivuli tu chao. Mzimu mzimu unavyoruka huku na kule, nimfanyeje nioko baba yangu anaelea. Wazee wa kijiji wanapiga tambiko vikali, bado sijapata jibu, baba ni yupi halisi? Kijijini natembea yangu, machozi hutuni, ninauliza kwa upepo na majani yanapunga. Kila mmoja nasema tosha cha kusema, siwezi kupambana na mzimu kila mara. Baba yangu amebadilika nyingi vibaya, tabia za giza na usiku huniandama. Mizimu inache.
Karibu sana Belinda. Hapa ndio nyumbani kwenu. Na hao unawaona hapa wote ni ndugu zako. Na yule mama anayeumwa pale umetoka kumsalimia, huyo ndio mama yangu.
Fatuma Sosoliso ambaye baba yake ni mimi. Huyu anaitwa Sharifa Sosoliso ambaye baba yake ni Chief Sosoliso, na huyu anaitwa Teddy Sosoliso ambaye baba yake ni Sosoliso, na huyu anaitwa Salim Sosoliso ambaye baba yake ni Chief Sosoliso, na wewe unaitwa Belinda Sosoliso ambaye baba yako ni mimi. Hawa ni ndugu zako. Kwa hiyo ningependa mshirikiane kwa kila jambo. Jamani,